Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii video bwana ya Mama Simba, Mama Dangote akiwa hapa anasifiwa kweli kweli na Uchebe, huku mama anajipakulia chakula chini kabisa, chakula cha mwisho mwisho kabisa hiki aweze kujipatia zake chakula. By the way, hii ilikuwa ni video ambayo imepostiwa sasa hivi, lakini ni video ya siku ya Idi. Unaona bwana, video ya siku ya Idi, siku ya juzi manake. Unaona bwana. Kwa sasa baada ya hii video kwa imepostiwa, watu bwana wakaanza kusema kuhusiana na Mama Dangote kutumia mkono wa kushoto katika shughuli zake.
Maana sikukuu unang'aa hiyo umepika chakula kula kwa nguo kwako, maana hizo nguo ja utachagua kuchafua mamangu. Jamani, GSM Mama Nasib, Mama Dangote never go down 10 years. Kula mamangu, vaa nguo za kidansi dansi kama hivyo watu hiyo umevaa, yes, no doubt. Maana sikukuu unang'aa hiyo umepika chakula kula kwa nguo kwako, maana hizo nguo ja utachagua kuchafua mamangu. Jamani, GSM Mama Nasib, Mama Dangote never go down 10 years. Kula mamangu, vaa nguo za kidansi dansi kama hivyo watu hiyo umevaa, yes, no doubt.
Ambapo hapa akaja akasema kwa hiyo kupakua napo jamani kuna masharti, mtu sana pakua kwa kutumia mkono wote ambao anataka. By the way, huyu ameposti hii video na kuja na kusema kwamba ndo apakulie jamani mkono wa kushoto jamani, ila huwaga anampendaga kweli, anapendezaga kweli na ni msafi mno Mama Dangote. So huyu akaja akasema kwamba never fake your life, tumia mkono wote ambao unautumiaga kila siku. Kwa sababu kwamba hamna bwana, amezoea tu huo mkono wake wa kushoto. Maana nilishawahi kuona clip moja hivi anafua na mkono wa kushoto, wala kwamba wala msimtie hila mama wa watu. Yeye akaja akasema pia kwamba mbona mnamwandama sana mama wa watu, kwa sababu kwamba mimi kushoto, ni makushoto huyo mama. Yakaja akasema nampenda kweli kweli huyu mama, mama makushoto kama mimi jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yani wai wanamsema jamani, kwa sababu kwamba mkono wa kushoto mama kwamba mkono wa kushoto mama hajui sheria zake. Yakaja akasema kwani amelia shoto kwani amelia shoto kwake ndo anasema kwamba kwani amelia shoto kwake ndo una nguvu. Okay, maana yake hapa anasema anaweza akapakulia mkono wa kushoto lakini akalia mkono wa kulia. Kwa sababu kwamba mkono wa kushoto mama hajui sheria zake. Yakaja akasema kwamba sikukuu yote anakula pilau. Yakaja akasema huyo ni makushoto jamani. Yakaja akasema kwamba si anakula mwenyewe jamani, kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba ila wala inahusu kwamba ila wana waje inawahusu nini na ni mkono wake mwenyewe. Please mwenye video ya Slay anitumie. Yakaja akasema pia kwamba anasema kamera tu hiyo, kwa sababu kwamba maokoto, kwa sababu kwamba ulitakaje labda. Yakaja akasema niachie tu ndizi, kwa sababu kwamba hata kupika hajui, pilau gani hilo halina mvuto. Yakaja akasema mbona anakula ukoko, kwa sababu kwamba mwenyewe kesha wapakulia wageni wake, katulia anajilia zake. Yakaja akasema pia kwamba labda ndo nguvu zipo mkono wa kushoto, kwa sababu kwamba kwani mkono wa kushoto hautumikagi jamani kwenye mambo tofauti tofauti. Huyu akaja akasema pia kwamba hayo mambo ya mkono wa kulia na kushoto mimi ni tumeyakuta hapa hapa na ni kama imani tu. Ukikubali inaenda na wewe sambamba. Mungu akosolewi, sisi ndo tunaleta ujuzi mwingi. Anasema kivyovyote sawa tu, ni wale wenye kwamba na wale wenye viungo pungufu je? Anasema tusijisahau sana, au ndo sababu maana Chibu ilikuwa ili mradi tu muingize. Anasema kwamba tusijisahau sana, au ndo kwa sababu mama Chibu ili mradi tu muingize maokoto kwa mtandao eti jamani, maana kuna wenye mkono wa kushoto tu, wa kulia Mungu kaupenda zaidi. Vipi hiyo inakaaje? Anasema ni mawazo yangu tu, lakini mdomo koma. Yakaja akasema acheni maneno bwana. Kwani mkono wa kushoto una shida gani? Anasema mnaona kabisa mkono wa kulia unatumia anatumia kulia. Na tayari ameshika chakula sasa aanze kwamba na tayari ameshika chakula sasa aanze tena kuchanganya mkono huo huo kwenye sufuria. Anasema kwamba huoni kama atakuwa ni uchafu, haitakiwi, haitakuwa salama.
Lakini pia comment kitu kiwe na ukweli jamani. Okay. Yakaja akasema kama anatumia shoto si ruhusa kupakulia mkono wa kushoto ka. Anasema kwamba kwendeni huko bwana, msojielewa nyie, kwani kulia na shoto ni kitu gani? Yakaja akasema mkono wake ameuzoea wa kushoto, mjue wewe ulivyokuwa kulia. Mimi firstborn wangu anaweza akachukua na mkono wa kushoto na akawa amesahau mkono wa kulia kabisa. Hiyo kwamba hivyo waga sioni ajabu. Yakaja akasema pia kwamba ila waje jamani, sasa kama ndio mkono wake wenye nguvu afanyeje? Haiwezi kubadilika chochote, kama ambavyo wewe huwezi kutumia kushoto, yeye pia hawezi kutumia kulia. Jina akaja akasema nilimuona huyu mama nikimuona huyu mama waga nasikia raha sana, sijui kwa nini. Mamangu Mama Dangote amefanana sana na mama yangu. Anasema kwamba Mama Dangote amefanana sana na mama yangu mdogo. Da, naomba siku moja nionane naye, nampenda kweli. Yakaja akasema hata fanana na bibi yako mza baba yako huwezi saidiwa kitu shogale. Yakaja akasema pia kwamba utapata dhambi za bure. Kwa sababu kwamba ukitaka kumuona live unaenda kwenye duka la Esma Platnumz Sinza pale, huwa anamuona mara kwa mara. Yakaja akasema kwamba kaka upo vizuri sana, hongera. Maana wewe unaonekana hauna roho ya ujinga. Yakaja akasema kwamba kwani kutumia kushoto ni dhambi jamani? Mimi napikia kushoto. Anasema kwamba na pia kulia na kushoto nina watu wanakula na wanapenda vyakula vyangu balaa. Anasema si nyumbani hadi kazini kwangu, mimi nikipika ni hatari. Yakaja akasema tupo wengi, hata mimi kila mtu kila kitu nafanyia mkono wa kushoto. Huwa anaichukia sana mtu akimsema kwamba huwa anachukia kwamba hata mimi kila kitu nafanyia mkono wa kushoto, huwa naichukia sana mtu akinisema maana nimezaliwa hivyo na mkono wa kulia hauna nguvu kabisa.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.